Ashhadu an la ilaha illa Allah ala al-arshi istawa yasma'u wa yara, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyun sallama alayhi al-hajar sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa da'a ilayhi. Allahumma wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu. Waislamu watukufu, tukiwa wiki iliyopita tumesoma albabu tasa fi najasati wa kaifiyati tathhiriha, mlango wa najasa na aina za kuisafisha hiyo najisi. Leo tunasoma masala ya pili kwa sababu tulianza masala ya kwanza ni taarifu najasa wa nauaha. Tuliarifu na kutambulisha najasa na aina zake zilikuwa ni mbili. Najisi ambayo inaitwa ainia hakikia, ya uhakika na uhalisia wake, na najisi inaitwa hukumia, iliyohukumiwa. Leo tunasoma masala ya pili, al-ashya'u allati qama dalilu ala najasatiha, vitu ambavyo dalili ilisimama kwa kuonesha kuwa ni najisi. Dalili ilisema ni najisi moja kwa moja, hakuna tafsiri wala rai wala mtazamo, bali dalili ilikuja kuvionesha. Moja, baulul adami, haja ndogo ya binadamu. Haja ndogo ya binadamu nayo ni najisi, isipokuwa haja ndogo ya mtoto mdogo ambaye hajala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Ummi Qais bintu Muhsan alisema annaha atat bibni laha saghirin lam yakul, alikuja na mtoto wake, alimleta mtoto wake mdogo hajala, hajaanza kula. Alikuja naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faajlasahu fi hijrihi, akawa Mtume amemuikaza katika mapaja yake. Fabala ala thawbihi, ule mtoto akawa amekojoa katika nguo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadaa biha, Mtume Muhammad fadaa bima'in fanadahahu wa lam yaghsil, Mtume akawaambia leteni maji, akarashia wala hakuosha ile nguo, alirashia. Haya yote ni dalili ya kuonesha kuwa haja ndogo ni najisi. Haja ndogo ikisha kuwa najisi, basi ifahamike ya kwamba haiwezi ikatolewa isipokuwa bilmai au turab. Najisi nyingine ambayo iko adamu almasfuhu min alhayawani almaakul, damu ambayo imetoka katika minyama inayoliwa, kwa sababu ukila au ukitumia hiyo damu hauruhusi. Mwenyezi Mungu amesema hurrimat alaykumul maitatu waddamu, mmeharamishiwa maiti na damu. Damu zamani au kuna baadhi ya tamaduni watu wakichinja mbuzi wanaweka base chini pale, damu inakaa inachiririka, kisha inaganda, fayakulunahu, wanaila ile damu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikataza kitu kama hicho, lakini akasema ama damu alladhi yabqa fi lahmi wal uruq, damu ambayo iko katika nyama, mfano nyama yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia haiwezi kukosa damu, au mishipa ambayo inapatikana katika ule mnyama. Umeshauchinja ule mnyama, lakini silikuwa na mishipa sharayani ambazo zinapitisha damu. Hizi damu ambazo zilibaki si tatizo, si tatizo. Kwa hiyo na damu pia ambayo iliyotoka wakati inamwagika na yenyewe imekatazwa. Baulun wa rawthu kullu hayawanin ghairu maakuli lahmi, na mfahamu vyema ya kwamba kila haja ndogo na haja kubwa ya mnyama ambao hauliwi nyama zake kama mbwa, paka na punda na vingine, na panya pia, na panya kwa sababu la tukal. Kisha almaitatu, na maiti, maiti zikiwa zimekufa sawa, ziwe maiti ambazo ni za minyama ambayo inayoliwa Au minyama ambayo hailiwi. Ng'ombe inajuzu kumla, lakini idha kanat maitatan, lakini huyo ng'ombe akiwa maiti haruhusiwi kumla. Kwa hiyo na huyu maiti naye anakuwa ni najisi kwetu sisi, ni haramu. Wa hiya ma mata hatfu anfihi min ghairi dhakati shar'iyya, ni maiti ambayo alikufa kwa kuwa ameziwiliwa kupumua bila kuchinjwa. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amesema illa yakuna maitatan. Jamani, maiti hamruhusiwi kula. Uistathna min dhalika maitatu samak, lakini sio maiti zote isipokuwa maiti za samaki, waljarat, na nzige. Nzige zile panzo kubwa kubwa kwa lugha ya Burundi, lakini zinaitwa nzige. Wama la nafsu lahu saila fa innaha tahira, na vitu ambavyo havina nafsi ambayo anasema ni samaki na nzige na vile ambavyo havina nafsi ambayo inaweza kutumia pumzi kwa moja kwa moja. Kuna vitu ambavyo viko baharini vinafanana kama utafikiri ankabut, tande tande, mnaviona vile tena vikubwa vikubwa vile, vikiwa vimekufa tunakula kwa sababu sio maiti, viko baharini. Mmenisikia vizuri? Viko baharini. Kisha mtunzi wa kitabu akasema almadhi wa huwa ma'u abyadu raqiq lazijun, na madhi pia ni najisi kwa sababu yakikutoka lazima uoshe. Yakhruju anhu almulaaba inda almulaaba au tadhakkuri aljimaa. Madhi mara nyingi hutoka wakati mtu akiwa anachezea au anafanya lugha nzuri ni kumgusi mke wako mathalan, kwa sababu huruhusi kumgusi asiyokuwa mke wako au kumchezea. Haya yanatoka yanaitwa madhiyu, yanaitwa madhi. Kisha akasema mtunzi wa kitabu ya kwamba au mtu akikumbuka kitendo cha tendo la ndoa, akikumbuka tendo la ndoa hili jambo huwa linamfikia. Kisha la bishahwatin wala tadafuq, sio kwamba vinakuja kwa shahwa nyingi santima, hapana, kuna wakati inatokea tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, tawadda waghsil dhakarak, tawadha na uoshe sehemu yako ya siri, yani min almadhi, madhi, walam yu'mar fihi bilghusli takhfifan wa raf'an lilharaji, hawakuamrishwa kuosha kuoga, hawakuamrishwa kuoga wenye watatokwa na madhi. Kwa nini? Kwa kuondoa uzito. Ina maana kila mtu angekuwa anakumbuka, angekuwa naoga, hii dini ingekuwa nzito. Li'annahu mimma yashuqqu lihtirazu minhu, kwa sababu ni vitu ambavyo si rahisi mtu kuviepuka. Wanaume ni vya kawaida, na kuviepuka ni jambo ambalo ni ligumu. Kisha akatoa la sita akasema alwadi wa huwa ma'u abyadu thakhin yakhruju min ba'da albawl, ni maji meupe ambayo yanakuja baada, ni thakhin. Thakhin ni maji ambayo sio mazito zaidi kama jinsi watu wanafikiria, hapana, lakini huwa yanakuja baada ya nini? Ya haja ndogo. Kisha mtunzi wa kitabu akasema waman asabahu fa innahu yaghsilu dhakarahu wa yatawadda wala yaghtasil, yule ambaye atatokewa na hilo jambo. Kuna wakati utomvi unakuja wakati unamaliza kufanya nini? Haja ndogo kwa mwanaume mara nyingi. Ule ambaye atatokewa na hilo jambo atawadhe, aoshe sehemu yake ya siri, kisha atawadhe, na sio kwamba anaruhusiwa yeye kuoga, sio sheria kuoga.
Ni kuosha sehemu ya siri, kisha unatawadha, kisha unafanyaje? Kisha unaswali. Damu alhaidhi, hali ya kike. Hali ya kike, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Asma bintu Abi Bakr radhiyallahu anhuma qalat, anasema huyu Asma, jaat imra'atun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat, alikuja mwanamke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ihdana yusibuna thawbuha min damil haidhi kaifa tasna'u, mmoja wetu katika sisi wanawake huwa mara nyingi hali ya kike inagusi nguo yake, afanyeje? Faqalat tahutuhu thumma tuqriduhu bilma'i thumma tandahuhu thumma tusalli fihi. Anasema mtunzi wa kitabu, tahutu bitarafi hajarin, chukua uchukue kajiwe upakuse pale, sawa, upakuse pale, au uti au kijiti, uondoe ile hali. Kisha kama itakosekana utumie hata kidole wakati unaondoa ile nafasi, kisha upaweke maji, kisha uswali. Umenielewa vizuri? Sio kwamba utarudi tena, sio kwamba utarudi tena. Anasema hivi, mmoja wetu hali ya kike inamtokea, inamgusi, tufanyeje? Anasema Mtume, tafuta kama kijiti, kijiwe, uondoe. Ukikosa tumia basi kidole chako usafishe ile hali, kisha upaweke maji, kisha ufanye nini? Uswali. Kwa hiyo hizi ni aina ngapi? Aina saba ambazo zinaonyesha kuwa ni najisi, mtu haruhusi kusali na hii hali, lazima asafishe, lazima asafishe. Ya kwanza mnakumbuka ni nini? Haja ndogo. Haja ndogo. Ya pili, damu iliyochiririka. Ya tatu, haja kubwa na ndogo vya mnyama ambao hauliwi. Maiti ya nne, maiti na madhi ya tano. Ya sita, alwadi wadi. Ya saba ndiyo hali ya kike. Ya saba ni hali ya kike. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo tunakwenda kuvisoma ni kwamba ni najisi, ni najisi. Tufanyeje wakati vikitutokea? Sisi tunatumia maji ili viondoke. Almas'ala thalitha, kaifiyatu tathiru najasa, hali aina ya kusafisha najisi. Idha kanat an-najasatu fil ardi wal makani fahadha yakfi fi tathhiriha ghuslatan wahidatan tadhhabu bi'aini an-najasa au tudhhibu bi'aini an-najasa fayusibu alayha al-ma' marratan wahida liamrihi sallallahu alayhi wasallam bisabbi al-ma'i ala bawli al-arabi alladhi bala fi al-masjid. Waislamu, hivi inakuwaje au taratibu wa kujisafisha najisi au wa kusafisha najisi ni upi? Mtunzi wa kitabu anasema najisi inaweza ikaingia ikapatikana kwenye ardhi au nafasi, ardhi au nafasi. Fadhi yakfi fi tathhiriha ghuslatan wahida, basi inatosha katika kusafisha kwake mara moja, kuisafisha mara moja, yani unamwaga maji mara moja. Mfano, msikitini mtu amekojoa, si tunafanyaje? Tunamwaga maji ya nafasi, tutamwaga mara saba, ni mara moja. Kisha akasema kwa sababu Mtume aliamrisha kumwaga maji katika haja ndogo ya Mwarabu ambaye alikojoa au alikojoa msikitini. Alikuja Mwarabu akakojoa msikitini, faqama, masahaba wakasimama wanataka kumpiga. Mtume akamwambia, dau, muacheni, muacheni, kwa sababu akipigwa ile hali itazagaa nafasi tofauti. Ilikuwa ndiyo lengo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au yusibuhu maradun, au magonjwa kumgusi, magonjwa kwa sababu umemkataza.
Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni yale ambayo tumefunzwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana nafsi inapoingia nafasi lazima sisi tufanyeje? Mmeshasahau venye nimewaambia. Tusafishe mara ngapi? Kwa kupamwagia maji mara moja. Idha kanat najasatu, ikiwa najisi ala ghairi al-ardi, haiko kwenye ardhi. Kwenye ardhi tulishajua tunamwagia maji kama jinsi Mtume alisema mwagieni maji ya ndoo kwenye nafasi ambapo aje kuna najisi. Kantakuna fi thawbi au fi al-ina'i, iki mfano najisi iwe katika nguo au chombo, tutafanyaje? Fa in kanat min kalbin walagha fil ina, ikiwa najisi imetokana na mbwa imelamba katika chombo, fala budda min ghaslihi sab'u ghasalatin ihdahunna biturab, lazima tuoshe hichi kikombe au hichi chombo mara saba. Moja katika mara saba tutumie udongo, tutumie udongo. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a, mbwa akilamba katika chombo cha mmoja wenu akioshe mara saba. Au lahunna biturabi, moja katika hizo atumie nini? Atumie ni udongo, atumie udongo. Kwa hiyo mchanga huyu ni hukumu katika hukumu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema pindi mbwa anapolamba chombo cha mmoja wetu. Ikiwa sasa iko hivi, inakuwa kuwaje Waislamu wa leo wanatunza mbwa? Wa hadha alhukmu amun fil ina'i wa ghairihi, na hii hukumu inachukua iko fasi yote en general, inachukua fasi yote, inakusanya kila kitu katika chombo na kinyume cha chombo. Kathia, hata kwenye nguo amesema mbwa ikilamba nguo yako utafanyaje? Wal furush, na tandiko unafanyaje? Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa akilamba guu lako, umbwa akilamba guu lako utasafisha mara ngapi? Mtume alisema, sikilizeni maneno ya Mtume, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa akilamba katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilu sab'a, akioshe mara ngapi? Mara saba. Au lahunna biturabi, moja katika hizo mara saba. Swala, mbwa amekulamba mguu ha? Mara ngapi? Mara saba. Narudi tena, fuatilieni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha walagha alma'u fi idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum, mbwa anapolamba katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'an, akioshe hicho chombo mara saba. Au lahunna biturabi, moja katika hizo mara saba atumie udongo. Tuko sawa? Nadhani maneno ya Mtume yako wazi hapo. Mzee uko mwisho. Umbwa akikulamba mguu tutauosha mara ngapi? Mara saba. Huko mzee tuko naye huyo mzee wangu, wewe hakuna mwingine mwisho. Tunaosha mara ngapi? Mara saba. Narudi tena, fuatilieni maneno, narudi tena, fuatilieni vizuri. Idha walagha alma'u, idha walagha alkalbu fi ina'i ahadikum, mbwa akilamba katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, akiosha hicho chombo mara saba. Ndani ya mara saba atumie udongo. Sasa amelamba guu lako mzee hapo kule mara saba.
Hakuna wengine wazee. Mzee bado kinganda ule ule msimamo? Unakosha tu. Kwa nini? Jibu limo mwa hayo maneno ya Mtume. Mbwa akilamba chombo cha mmoja wenu, hicho chombo kioshwe mara saba, moja katika mara saba atumie mchanga. Mimi nauliza sasa wazee wangu, Mtume amesema akilamba chombo, akilamba, alisema kiungo au lugha zetu kiungo kinaitwaga chombo. Tuko sawa? Mnapaona sasa? Kwa hiyo kuna kiungo na kuna nini? Kuna chombo. Na ndio maana mtunzi wa kitabu hapa akasema najisi ikiwa katika ardhi au kinyume cha ardhi, ikiwa katika ardhi inamwagiwa maji. Sasa ikiwa katika nguo au chombo, mnasikia? Au chombo, basi vioshwe mara saba. Tuko sawa? Tunaendelea sasa. Ama najasatul khinziri, sasa najisi ya nguruwe, najisi ya nguruwe, fasahihu annaha kasairi najasat, ni kama najisi zingine, yakfi ghasluha maratan wahida, inatosha kuoshwa mara ngapi? Mara moja. Nasikia vizuri? Mara moja. Tudhibu ainu bi aini najasa, kuondoa ile najisi yote na uhalisia wake. Wala yushtaratu ghaslu sab'a marat, wala sio sharti kuosha najisi ya nguruwe mara saba. Sual, mbwa na nguruwe kipi kina najisi ngumu? Ha? Lakini tizama jinsi Muislamu anachukia najisi ya nguruwe kisha anakaribisha. Yaani kusoma napo jamani, kusoma njooni kwenye madarsa ndugu zangu. Njooni kwenye madarsa. Huko Buyenzi huko mimi sijui kama Ruvumera viko. Buyenzi hatu kuswali ni roho ngumu, swala ya alfajiri tunaendaga na magongo. Mbwa zinatuvamia kila siku, Mwenyezi Mungu atustiri. Waislamu wanafuga mbwa, tena wanaona ni fahari, eti zinachunga. Mbwa inachunga nini? Mwizi wa kawaida anatishika na mbwa kweli? Laana. Ni laana kufuga mbwa, mnajua hivyo? Kama sio iliyosomeshwa ni laana. Mtume kasema. Lakini ukisema laana watu wanashtuka, iko anatulana. Laana zitawafikia tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafsi ya mbwa ni kubwa kuliko nafsi ya nguruwe. Ushahidi? Mtalipa ushahidi leo. Upo? Ushahidi uko wapi? Hadithi ya Mtume inasemaje?
Ikiwa mbwa italamba au italamba chombo itaosha mara saba, lakini nguruwe ni mara moja.
Ndiyo. Mara moja. Mnaona? Mara saba huku kwenye mbwa, kwenye nguruwe inakuwa mara moja. Kwa ndugu zangu Waislamu, wa in kanat an-najasatu min al-bawli wal-ghaiti wad-dami wa nahwaha fa innaha tughsalu bil-ma'i ma'a al-farki wal-'asri hatta tadhhabu wa tazul, hatta tadhhaba wa tazula, hatta tadhhaba wa tazula. Waislamu anasema nafsi ikiwa imetokana na haja ndogo au haja kubwa au damu, inaoshwa kwa maji na kuikamua. Wakati unaosha kwenye maji unafika unakamua mpaka iondoke hiyo nafsi, wala yabqa laha atharun, wala isibakizi alama au athari yoyote ile. Wayakfi fi ghasliha maratan wahida, jamani inatosha mara moja, inatosha mara moja. Wayakfi fi tathhiri bawli alghulami alladhi lam yakul at-ta'ami an-nadh, jamani inatosha kusafisha haja ndogo ya mtoto wa kiume ambaye hajala Kurashia anathu, kurashia kama jinsi Mtume Ummu Qaisi alikuja na nani? Na mtoto wa kiume. Alipokuja na mtoto wa kiume, Mtume fa ajlasahu, Mtume akamuikaza katika hijrihi, katika mapaja yake, akamkojolea. Mtume akafanya nini? Akarashia. Wale hadithi Ummi Qais bintu Muhsani almutaqaddim, na hadithi ya Ummu Qais ambaye ni bintu al-Muhsan. Amma jildul maitati ma'kulatu lahmi fa innahu yutwaru wa bidibagh liqawli ayyuma ihabin dubigh faqad tahura. Ama ngozi ya mnyama anayeliwa, minyama inayoliwa mnaijua? Tunazungumzia hapa kwetu minyama mnayoliwa inaijua ni nini na nini? Mbuzi, ng'ombe, kondoo. Paka zimemalizwa, zimeisha Buyenzi, haziko tena, wamezimaliza. Yakuluna alqitat, wanakula paka kweli kweli. Tuna khajali wala haya, hawana aibu, watu wanakula paka. Na ukiwauliza wanatafuta sheria ya kuwatetea, na wanatafuta nini? Wanatafuta hoja ambazo muzayyaf hazina hata mashiko. Kwa hiyo Mtume anasema ngozi yoyote ambayo iliondolewa zile nywele, sawa, basi na yenyewe imekuwa ni tahir, na yenyewe imekuwa ni tahir. Mathalan, ng'ombe amekufa, kisha ile ngozi ikawa imedubigha, imeondolewa zile nywele, ikatengenezwa sakoshi. Hakuna shida ili sakoshi, kwa sababu imefanya nini? Imesafishwa. Wadamu al-aidhi taghsiluhu almar'atu min thawbiha bilma'i, na hali ya kike mwanamke anaosha na anaosha kutoka kwenye nguo yake kwa maji, kwa maji. Thumma tandau wa thumma tusalli, kisha anafanyaje? Tandah, annathu ni kurashia na kukunguta, wa thumma tusalli, kisha anaswali. Fala almuslim an yahtama bitahara. Jamani, Muislamu ajitihitamu na tahara. Tujihimize sana na tujue gisi tutafanya nini, tutasafisha. Tujue gisi tutasafisha na kusafisha hizi najisi, kwa sababu fi badani wa makani wa thawbi, kwenye kiwiliwili haja ndogo imeanguka au umekanyega haja ndogo au haja kubwa, inakuwaje? Tunaoga au tunasafisha mguu tu? Ha? Mbwa amemlamba Muislamu, anasafisha mara ngapi? Allahu akbar. Anaosha mara moja. Mbwa amelamba nguo ya Muislamu, anaosha? Mbona hapo mmekuja vizuri? Sawa. Haya, nguruwe amemlamba Muislamu, mara moja anaosha. Mtu amekojolewa na mtoto mdogo ambaye amekula, anasema anarashia. Umefata vizuri? Mtu amekojolewa na mtoto ambaye ameshaanza kula, anaosha anarashia? Ambaye hajaanza kula, ambaye hajaanza kula wa kike, Mmenisikia vizuri? Ambaye hajaanza kula wa kike na yeye pia anaosha, lakini wa kiume anarashia. Natsi imepatikana na nafasi na sisi tunataka kupatumia, tunafanyaje? Tunamwaga maji, tunapaosha mara ngapi? Haya, Mkojo umeangua, maji ya uume yameangukia nguo, anafanyaje? Yakiwa yamekauka. Naam, hivyo ndivyo tunatafuta udhu, hivyo ndivyo tunatafuta udhu. Hukumu ya mtu ambaye amesikia shahwa kisha pakatoka madhi, anafanyaje? Anasafisha nini? Anasafisha madhakir, sehemu za siri zote anasafisha, kisha anatawaza, anasali. Sawa? Anasafisha kisha anaswali. Kisha wadi inatokaga wakati gani? Wadi inatoka wakati gani? Ha? Haja ndogo au hata mwanaume akichoka sana yanatokaga meupe lakini mepesi, meupe mepesi kama maziwa vile vile. Akichoka sana sana inaweza ikatoka, wala hauwagi, unasikia unakumela. Na ikiwa ni ule wakati mtu amekwenda haja ndogo inawezekana. Albabu la ashir, mlango wa 10 ni mlango wa haidh wa nifas, wa fihi masail, hali ya kike na hali ya uzazi. Haya maji mwa mnahakikisha mwendo mnayaleta. Mmenisikia? Dunia imebadilika hii. Dunia imebadilika sana maskini. Kuna watu wana nia mbaya ya akhi. Kuna watu hata leo wameniambia usiendi darsa. Siendi kwa kweli, hali si nzuri. Ya akhi, hakuna mtu atabaki mwa hii nchi, mwa hii dunia. Sisi wote mahali na hunaka. Au unaona hali kwa kweli ya leo sio nzuri, usiende. Allahu a'lam. Sina chochote ninabakiza katika hii dunia. Alhaid wan nifas wa fihi masail. Alhaid lughatan as-sayalan, hali ya kike katika lugha inaitwa sayalan, mtiririko. Wa shar'an, katika sheria, damu tabiatin wa jibillatin, ni damu ambayo ni ya kimaumbile. Mwanamke maumbile yake lazima itoke. Mwanamke maumbile ya mwanamke lazima itoke. Sasa kamalul mauti haidhiha, kamalul mar'ati haidhiha, ukamilifu wa mwanamke ni kutokwa na hali ya kike. Mnasikia vizuri? Kwa hiyo mwanamke lazima, na ndio maana ikaitwa tabia, yani ya kimaumbile. Yakhruju min qa'ri rahim fi awqati maaluma, inatoka katika ndani ya matris katika nyakati maalum. Hala sihhati almar'ati min ghairi sababi wilada, wakati mwanamke hana tatizo, afya iko sawa, kinyume cha sababu za kuzaa. Akizaa inatoka, lakini madama yuko hana magonjwa, inamtoka hii damu, inaitwaga damu ya kike, damu ya kike. Wa nifas, nifas maana yake damun yakhruju min almar'ati inda alwilada, ni damu inatoka kwa mwanamke wakati anazaa, wakati anazaa. Almas'alatu alula, maswali ya kwanza, bidayatu waqti alhaidh wa nihayatihi, mwanzo wakati wa hali ya kike na mwisho wake. Mwanzo wakati wa hali ya kike na mwisho wake inakuwaje? Inaanzaga mwanzo ni upi na mwisho wake nini? La aidha kabla tamami 9 sanawat, hakuna hali ya kike inatokaga kabla ya miaka 9 mara nyingi, mara nyingi. Lakini kuna watu ambao inatoka hata chini ya miaka 9, hata 8. Hali ya kike inatokana na mazingira au hali ya hewa ya nchi. Mnanisikia vizuri? Mfano, ukiona mwanamke wa miaka 7 wa Warabuni ni mwanamke wa miaka 25 wa hapa. Mnajua hivyo? Ni mkubwa. Hali ya hewa inawakubalia. Mnaweza mkenda mbali eti wanakula vizuri, hapana. Kuna watu ndio hivyo hivyo. Mnasikia vizuri?
Kuna watu wana miili mikubwa mikubwa, mfano wa China. Mchina wa miaka 25 ndio Marekani ya miaka 7 au 8. Ni hali ya hewa. Umesikia vizuri? Hali ya hewa. Wanasema kwenye joto joto wanawake wanakwenda haidhu, wanaingia katika hali ya kike na umri mdogo sana. La haidha kabla tamami 9 sinina, hakuna hedhi kabla ya kueneza miaka 9 mara nyingi. Li'annahu lam yathbutu fi alwujudi limra'ati haidhi qabla dhalika, kwa sababu haijathibiti katika ulimwengu mwanamke aliingia katika hali ya kike kabla ya miaka 9. Hapa ni mara nyingi, yani mara nyingi. Waqad ruwiya an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, imepokelewa kutoka kwa Aisha Mwenyezi Mungu amridhia amesema, idha balaghatil jariyatu 9 sinina fahiya imra'atun, yani binti akifikia miaka 9 na amekuwa mwanamke, na amekuwa mwanamke. Ina maana ukimwingilia mtoto ambaye yuko chini ya miaka 9, sheria itakuua, sheria itakuua. Hapa kwetu usiendi kuthubutu kwenda kuzini. Kwanza zina ni haramu, mnajua. Oweni na mko mnaenda mnanizingishia mimi siko huko, nendeni mkaoe. Nimeshasikia kuna mmoja katika wanafunzi wangu eti kwa ananisubiri mimi, kwani mimi sina mke? Nimemsikia kwa anasema mimi na mke na watoto wangu, eti ananisubiri mimi. Mimi unanisubiria wapi? Wazi wazi kabisa anasema bana, mimi nitasubiria hayo mambo, mko mnaenda mnanizingishia wana bari. Mimi niko mbali na hayo. Mimi na mke na niko na watoto, mke mmoja na watoto 4. Binti ameinuka. Umesikia? Sasa kama mtaenda mnawaambia watu kuwa mimi sina mke, hayo mimi siyajui. Mimi na mke na watoto 4. Tuko sawa? Kitu ambacho mtawaambia muwe mnawaambia hana wake wawili, iko na mmoja tu. Kikusema hana mke, la, mimi nakataa. Mimi na mke na watoto wangu. Msije mkavunja sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala haidha ba'da 5 sinina sana 50 sana, na hakuna hali ya kike ya baada ya miaka 50 fil ghalib, mara nyingi ala sahih, kwenye usahihi, baada ya miaka 50 mwanamke anakoma. Waqad ruwiya an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat idha balaghat almar'atu 50 sana kharajat min haddi alhaid. Aisha amesema mwanamke yoyote akifikia miaka 50 hali ya kike inakuwa haipo tena. Hali ya kike inakuwa haipo tena. Kwa maana hiyo mwanamke hapa anabaki nani? Anabaki ni mtu ambaye Aisha ameshakoma tayari. Hukumu yake ni nyingine. Hukumu yake ni nyingine. Na pia hata hukumu ya kuolewa kwa mwanamke inakuwa nyingine pia. Inakuwa nyingine. Kuna watu wako wanaenda wanaoa wazee. Wanaoa wazee kwa kutazama maisha. Sijasema ni haramu, lakini kumbukeni kuwa kuna nasu inasema iyakum wa mujamaati la jaiz, mujamaata la jaiz. Jitengeni mbali na kuingilia wazee. Hayo yamepatikana katika kitabu Tibu Nabawi cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtoto wa miaka 9 inawezekana kuingia katika hali ya kike, na mwisho wake hali ya kike inakoma na miaka 50 mara nyingi. Mara nyingi. Hivyo ndivyo ilivyo. Tungeanza masala ya pili ambayo aqallu muddati alhaid wa aktharuha, lakini ni ndefu, naona kama muda unaweza ukatoa mfinyo tukianza hii masala ya pili. Naam, sana ulizeni. Kuna kijana alikuwa Ameniambia nisitoke, anataka kuniuliza nina. Aliniweka pembeni ananiomba, naomba nikuulize. Nikamwambia nakwenda kutoa darsa, nisubiri baada darsa. Ameshaondoka eh? Naam. Alikuwa anataka kuuliza nini? Hizi masiku kuna vitisho sana. Eti usifanye hivi, usifanye hivi. Yaani mimi nashindwa kuwaelewa. Hali ni nzito kwa kweli katika nini yetu. Tuna nchi nzuri yenye amani alhamdulillah. Mungu katupa. Walillahi alhamdu wal minna. Naam.
Yaani nilikuwa nataka kuulizia kunako damu.
Tabu.
Kunako damu.
Naam.
Haja ndogo au kubwa ya mnyama unaoliwa sio najisi kama sheria inasema. Sasa tulikuwa tunataka kujua damu yake je, yenyewe ni najisi au
Ikitoka masfuha ni najisi. Unajua mbuzi zamani hivi ndio sivioni au biko hatuvioni. Mbuzi wakiichinja zamani walikuwa wanaweka basi, damu zinaingia mle, dakika 5 zinakauka, inafikiri inakuwa kama nyama. Fayakulunahu, wanakula. Haya ndiyo yamekatazwa. Umeelewa? Naam.
na ikirudia kwenye nguo.
Lala. Sio najisi. Naam. Sio kwa sababu sio damu masfu. Damu masfu ni ile damu unachinjwa inaachia kama bomu. Naam.
Sheikh, mimi hapo swali katika upande wa manii na madhi, nataka tuweke sawa hata kwa sababu hata mimi kwa nyumba huko na mimi nakuja kwenye darasa nasikia, lakini nilikuwa nachanganyikiwa, lakini kweli nimeelewa hapo. Nataka uweke wazi toka manii ameshuka kwenye nguo au madhi, mtu atafua nguo ama atapangusha vyote kwa pamoja,
Ile ile nafasi alikuwa anaambiwa Aisha, yakiwa mabichi anaweka maji kale kale nafasi.
madhi au manii?
Mani anaweka maji ile nafasi. Yakiwa yamekauka anapaondoa, anayaondoa na kucha. Sawa?
Alafu nyuma ya madhi nayo.
Madhi ni kuweka maji kwenye nguo, lakini sio kuoga wewe mwenye alikutokea. Lakini kwenye maji ya uume mani ni kuoga, wewe ndio unaoga. Na hivyo hivyo wadi unaosha madhaki, sehemu za siri zote unaziosha. Unasikia? Madhi yanatoka, madhi yakitoka ni nau minasihati rujula, yani ni aina ya mwanamume kukamilika. Wanaume wakiwa wazima, antum shabab, hasa wakiwa vijana, madhi yanatokaga tokaga, ni ya kawaida, yanatoka, anakuwa ni mzima. Kwenye nguo yake mara nyingi huwa anaenda chooni, anapaweka maji pale, kisha anatawadha, anaswali. Hiyo nini? Madhi. Lakini maji ya uume yakitoka, mnajua yanakuwaga kwanza ni mazito, sawa? Yanakuwa yanatoka kwa shahwa. Haya ni lazima uoge, haya ni lazima uoge. Naam.
Tunarudi kwenye damu vile vile. Hapa tumesoma kama damu ikiwa kwenye nguo unafua au unaondoa kwa maji mpaka isibaki hata alama. Sasa kuna wakati damu inakurudia mpaka inakawia kwenye nguo, alafu ukifua ile athari haitoki yote, itaje itakuwa hivi.
Athari sio ile rangi jinsi unafikiria. Athari sio ile rangi, hapana. Athari ni kuleta athari katika kuingiza ibada katika uzito, katika tofauti fulani. Sio ile rangi. Kwa sababu acha nikupe mfano. Damu inaweza ikamwagikia hiyo kanzu yako yote, haitageuka nyeupe tena, haitageukaga nyeupe. Utaivua na utaifua, imeshatoka ile athari, lakini haitageuka nyeupe. Sasa wewe umekwenda kwenye athari kupitia kwenye rangi, la, sio hivyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam mzee.
Nitakuuliza kulingana na swala na mbwa amekulamba. Sasa kuna namna mbili, kuna kuosha na kufikinya. Sasa
Umbwa amekulamba wapi? Kwenye nguo.
kwenye nguo
Kwenye nguo ni mara 7
sasa unafanyaje? Unapakusa au unaweka maji unafikinya mara saba?
unafikinya, kisha moja katika mara 7 unafikinya na udongo.
Sabuni
Inajuzu, hakuna shida.
akipeleka mwilini,
Lakini hauwezi ukasema sabuni ikiwa ule udongo usimo. Lakini udongo unaweza ukatosheleza sabuni. Umeelewa? Na
sababu akipeleka mwilini unafanya
kwenye mwili mara moja, kwa sababu Mtume alisema kwenye kitu mara saba. Kwenye kitu, na mwili sio kitu. Umeelewa? Mwili ni chombo. Naam. Naam. Naam.
Ushafahamu na udongo kama nguo
Kama
kama nguo
utaivua. Sio ndio unataka kufuga mbwa, unategemea nini? Wallahi Buyenzi imeshabadilika. Mwenyezi Mungu atuwekee. Unajua kama vijana wa Kiislamu wanabaki wanatembea na mbwa. Vijana kabisa, tena wanaona fahari. Umbwa anatembea na mbwa, ni mtizama. Kasema wallahi Buyenzi maskini imeshabadilika. Mbwa Buyenzi. Ndio maana maisha yako yanatupiga. Watu tunatafuta franga tunazikosa, kumbe mwendo mnasababisha. Naam.
Bwana ulizia hapo, kwani kuna hikma gani ya kupiga nguo na udongo?
Sijui. Umeelewa? Sijui. Mmoja wanasema mbwa inakuwaga na nati, ule mchanga ndio unaziua, kuna bakteria moja zinakuwaga mle. Lakini mimi sikusomaga hivyo, sivijui. Na visikiaga tu kwa daktari. Na vizuri ukitaka kuishi vizuri, chenye hujui jisemee sijui. Wewe mtume akukisema, wewe kisemea. Kuna Mwejipti mmoja alikuwa na tafsiri roho, unaona roho ni upepo fulani. Mungu hakusema hivyo. Unajichokesha nini? Mungu alisema ukikuuliza kuhusu roho, we Muhammad, waambie sijui, na hatukupewa elimu isipokuwa chache. Waambie roho ni kutoka kwa Mungu na elimu hatujui. Roho iko wapi? Roho iko wapi? Wangejua wazungu wangeenda kutafuta penye iko. Iko wapi roho? Arroho. Wanajua moyo, hichi chenye kinaonekana. Lakini roho hatujui, ni elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu kama ukijua au kitu ambacho unajua usikitafutie sababu, amini. Mimi naamini mpaka iwe hivi. Ndo nini sasa? Si tutaamini tu, Mungu akisema tunaamini. Ama kututafutia sababu hivi, na ndio unaona watu wanapotea sana. Mtu anatiza.